Mimi nilikuwa kwenye kambi iliyokuwa ikimuunga mkono Edward Lowassa. Kwa hiyo Edward Lowassa alivyoshindwa kuendelea mbele, mimi nikaachana kwa sababu uchaguzi ukishapita ndio umeshapita, nikaendelea na biashara zangu, na ndipo JPM tunamuita sisi akanipigia simu, nilikuwa nje, akanipigia simu akaniambia, Rostam uko wapi?
Ndio anafahamika.
Akanisalimia Kisukuma, tukasalimiana. Uko wapi? Nikamwambia niko Japan. Akasema rudi, nataka tuonane. Nikamwambia basi nikimaliza mikutano yangu tapanda ndege nitarudi. Nikarudi, nikakutana naye pale Ikulu, akaniambia mimi naomba urudi nyumbani ufanye biashara. Sipendi kuona kwamba wewe umejikita zaidi nje kuliko ndani ya nchi. Mimi nimekuchunguza tena, nimekuchunguza kweli kweli Rostam. Ananiambia hivi, nimekuchunguza sana kwa sababu watu walikuwa wananiletea fitna za kila namna. Rostam hivi, Rostam kafanya hiki, Rostam kafanya kile. Nikaamua kukuchunguza na nilikuwa na sababu zangu, kwa sababu hukuniunga mkono. Alikiri kabisa ni mtu wa namna hiyo. Na nikakuchunguza sana, nimekuchunguza kila namna nilivyoweza. Nimekuja kugundua kwamba nililetewa fitna, nililetewa majungu, na nimejiridhisha kabisa kwamba wewe ni mfanyabiashara safi, wewe ni mzalendo, wewe ni mtu wa nyumbani. Kisukuma nasema wako kaya, rudi nyumbani, fanya biashara. Na mimi nina uhakika ninachokisema, kwa hiyo niko tayari kuja kufungua biashara yako yoyote hadharani, kwa sababu wewe ni mtu safi. Na kweli akaja pale Taifa Gesi akafungua kiwanda chetu cha gesi na akasema maneno mazuri. Morogoro, kiwanda kile cha Morogoro akaja kukifungua na akasema aliyosema yako kwenye record cha Ngozi.
Kile cha ngozi.
Akasema aliyosema iko kwenye record. Akaniambia sasa, bwana wewe kila siku na